Tukawachukulia hatua vizuri. Na nyewe ajira mpya watendaji mjiweke vizuri tu. Hata kipindi kile ndugu zangu wazee nilipokuja nikasomba ile serikali nzima kipindi kile. Somba wote weka kwenye gari. Niliona kwamba hapa unajua na mimi napiga piga ramli kwa sababu naitwa Mwanga.
Sawa.
Una nani na brother?
Niligundua hapa kuna shida. Ubabe na nini. DC hawezi kuagiza hapo mtu akashindwa kutekeleza.
Sasa.
Niliwasomba. Wewe mwenyekiti mmekuja kuondoa mwenyewe. Mimi nilikuwepo. Yaliwashinda na nyinyi mkatua mzigo. Lakini kila siku maeneo yanauzwa huko. Na pesa haziji kwenu. Zinaishia kwenye matumbo, wanakarabati matumbo yao. Kwa mtendaji umekuja huko. Simamia taratibu na sheria. Anaye kulazimisha mwambie silazimishwi. Mimi nafuata sheria. Na siku hizi mtendaji hahamishwi kwa sababu ya fitina, hahamishwi kwa sababu amekataa jambo fulani. Utabakia pale pale. Akiambiwa mbaya ndo tunamwacha hapo hapo ili wanyoroshe watu. Lakini lazima ukae na wazee vizuri. Na nyie lazima mumpende mtendaji wenu. Bado mtoto wenu mdogo kabisa.
Tunampenda sana.
Sana sana. Tumempenda sana.
Sisi tumemzaa wenyewe tu.
Tunampenda sana. Yaani mdogo tu huyu.
Tena mke mshampa.
Mjukuu wetu.
Bado tunatafutia kitu atapata jiko tu.
Nini?
Jiko mwanamke.
Kwa hiyo muendelee kuwatengeneza wao wazuri. Leo akiwa mzuri, kesho kutwa anapanda cheo anakuwa mtendaji wa kata, sio lazima kata hizi. Mbona makata yako mengi?
Sana.
Kama mzee umeanza hivi, inawezekana tukapewa kata nyingine nzuri zaidi. Kwa hiyo niko tayari kwa ajili ya vituo vya afya. Kituo cha afya Kerege na kituo cha afya Lugoba. Umeona vizuri? Kama Mheshimiwa Rais yeye anatoa hizo fedha, je, sisi halmashauri tunabidi tushuke kwenye ngazi ya kijiji. Si ndivyo? Sisi tumeshasaidiwa kwenye tarafa, tushuke chini zaidi. Mimi niwaahidi tu kwamba nitazungumza na mkurugenzi kuhakikisha kwamba jambo hili ni jambo ambalo wananchi wamejitahidi sana. Wamejitahidi sana sana sana, mimi nawapongeza. Lakini ahadi yangu ya pili ambayo Mzee Shederi alisema, ndio jambo likiwa linatembelewa basi linapata vivyo baraka za Mungu. Tutawaleta wenzetu wa halmashauri kuu, kwa maana kamati ya siasa ya wilaya, kuja kuona jitihada za wanambuyuni kwa kazi ambayo mnaifanya. Ili mwenyekiti wa chama wa wilaya aone, katibu wa chama wa wilaya aone, na wajumbe wote waone. Je, bado tunapaswa kubaki kwa kiwango hiki ambacho tupo? Na ili wenzetu watuambie halmashauri lini wanakuja kumaliza nyumba hii na vifaa hivyo tiba ambavyo mnavihitaji ili kazi ianze. Lakini kama mna uwezo wa kutafuta nyumba ya muda kwa ajili ya daktari, bado tunaweza kufanya tukaanza tiba wakati tunamalizia jengo. Hii tusisubiri sana. Madamu zahanati isha karibia kuisha, basi tumalize. Kama mtapata nyumba ambayo daktari anaweza kukaa. Leo changamoto ni daktari naye. So madaktari nao wamepungua sana katika wilaya yetu ya Bagamoyo. Lakini tukibanana banana kidogo hakosekani hata mtu wa kutoa paracetamol. Si kweli jamani? Asikosekane hata mtu wa kupima watoto kliniki. Leo mama unatoka hapa unaenda mpaka kule chini kwa ajili ya kliniki tu. Ndivyo? Kama huna bodaboda hutoenda.
Naenda na mguu. Na mguu.
Mimi najua wengi hawataenda. Kwa wengi wanajifungulia majumbani.
Ndio hivyo.
Na watoto wengi hawaendi kupata zile dawa za kinga. Kwa hiyo niwaahidi tu kwamba sisi wilaya ya Bagamoyo, kwa maana ya sisi viongozi, tutakwenda kujipanga kuona kwamba jambo hili linakaa vizuri kwa kiwango gani. Sawa sawa jamani? Sawa. Tuko pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani.